Kwa jina anaitwa Ibrahimu Ngogo, mwenyekiti wa Chadema wa wilaya ya Makete. Binafsi nataka nizungumzie mada moja aliyoongelea jana makamu mwenyekiti bara Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Jana Lissu amekemea vitendo vya rushwa ambavyo vinatembea ndani ya Chadema kwenye uchaguzi wa ndani. Lakini kila mtu ametafsiri tofauti. Kuna watu wengine wametafsiri kwamba kwa nini hayo mambo asizungumzie ndani? Kwa nini mambo asikae kimya? Mimi nafikiri Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kishakuwa chama kikubwa. Kwa hiyo kikishakuwa chama kikubwa kina watu wenye aina zote. Na kiongozi bora siku zote ni yule ambaye anakemea maovu hadharani ndani na nje. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kuwa na ujasiri wa kukemea maovu kwa sababu kimehalalisha biashara ya binadamu. Biashara ya binadamu ni kuwanunua watu kama mandazi. Siku zote mtu anayekubali kununuliwa ni yule ambaye amejiweka nyanya. Nyanya inavyokaribia kuoza inauzwa kwa bei rahisi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakubali kununuliwa ili achague kiongozi, basi huyo amejifananisha na nyanya ambaye ipo karibu kuoza, ambayo haina thamani. Lakini kwa mimi ambaye natambua thamani yangu, natambua uongozi bora, siwezi kununuliwa, siwezi kujifananisha na kitumbua, siwezi kujifananisha na nyanya. Antipas Lissu ameongea ukweli kabisa. Lakini wengi wanaopiga kelele kwamba amekosea ni wale wana CCM na vyama vingine wanaotumia na CCM na wale wana Chadema ambao wanatumiwa na CCM. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho ni chama kikubwa hakiwezi kukosa wahuni. Wahuni lazima wawepo, na ndio maana Tundu Lissu alivyopiga ile pale Iringa tayari wameanza kutoa milio, lakini Tundu Lissu ameamua kukemea hadharani. Na kiongozi bora yoyote ni yule anayekemea hadharani. Huwezi kusema kwamba mtu ameokoka yupo ndani, anamuona mtu anayejifanya ameokoka ni mzinifu akakemee kwa siri. Lazima utoke nje ukemee, uwe ndani ukemee. Ndio utaratibu. Lakini pia rushwa ni dhambi, na kama rushwa ni dhambi, basi haipaswi kabisa wanachadema kumchagua kiongozi yule ambaye ni mtoa rushwa. Rushwa ni adui wa haki, na wale waliotumwa kutuharibia chama chetu hawawezi kufurahishwa kauli ya Tundu Lissu. Uzuri wake Tundu Lissu hajamtaja mtu yeyote. Kwa mtu yeyote ukiona anatoa mlio kwa kulalamika Tundu Lissu kakosea, hao ndio walitaka kutuharibia chama chetu. Na Chadema ni mpango wa Mungu. Hata angetokea kiongozi yoyote ya juu yoyote akachukua fedha za CCM kuharibu Chadema, ataharibikiwa yeye na Chadema itabaki imara, kwa sababu Chadema ni mbadala, ni mpango wa Mungu.
Lakini tuna uchaguzi wa chama ndani ya chama chetu sisi wenyewe. Na wakati nakuja hapa Iringa jana na juzi, kulikuwa na mtafaruku mkubwa sana, sijui kama mnafahamu, kwa sababu kuna mtafaruku mkubwa sana wa uchaguzi ndani ya chama chetu. Kuna pesa nyingi ajabu kwenye uchaguzi huu, hela ambayo tukisema tufanye mikutano, tutafute vyombo vya matangazo, tutafute mtu, huwa haipo. Leo kwenye uchaguzi kuna hela ya ajabu. Nyie mnafikiri hii hela ni ya wapi? Nyie mnafikiri hii hela ni ya nani? Mnafikiri hela ni ya nani? Mnafikiri hela itatuacha salama? Ukitaka kujua tu kwamba hatuko salama, fuatilia mitandaoni. Sasa nayazungumza haya kwa wananchi na nayazungumza viongozi wayasikie. Hizo pesa kwanza sio za Chadema, kwa sababu sisi huwa hatuna hela siku zote. Kwa hiyo hizi hela ni za nani kama sio za Abduli na mamake? Nyie mnafikiri za nani? Nyie mnafikiri za nani? Nyie mnafikiri za nani? Na zinavyosambazwa hivi ni kwa ajili ya manufaa ya chama chetu. Sasa nyie wananchi wa Iringa, mimi nawaombeni. Nawaombeni kwa sababu niliambiwa nisije kuzungumza kwenye mkutano huu, nisije kabisa. Niliambiwa nisubiri uchaguzi upite ndio nije. Yaani nisubiri mchafuane na kukatana mapanga na kutukanana na kuraruana, alafu mkishararuana vya kutosha ndio nije. Nikasema hapana, nitakuja nije nizungumze Hadharani, nije niwape za usoni. Na waombeni wanachama wa Chadema wa Iringa, na waombeni sana, na waombeni sana, muwe macho, muwe macho na hizi pesa. Nimesema ni za Abduli na mamake, zitatuangamiza tusipoangalia, zitatuangamiza tusipoangalia. Na sio Iringa peke yake, ni Njombe, ni kila mahali. Kuna uchaguzi, ni nchi nzima. Tusipoangalia, pesa za Abduli na mamake zitatuangamiza. Chagueni viongozi ambao mnajua hawa hawatatuuza.